Mpenzi mtazamaji, na tukirejelea sasa taarifa ambayo inahusiana na mazishi ya mamake Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, ni kwamba Rais William Ruto amejitenga paruanja na tuhuma za utekaji nyara kutoka kwa wakosoaji wa serikali yake na kuishikilia kwamba ameifanya idara ya polisi kuwa huru na kamwe nchi haitarudi kwenye zama za vifo za Mto Yala. Rais Ruto aliyasema haya alipohudhuria mazishi ya mamake Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, ambapo pia aliwaonya wakosoaji wake wanaomtusi mitandaoni kuitumia demokrasia kwa kipimo.
Rais William Ruto kwa mara nyingine amejiondolea lawama za tuhuma za utekaji nyara wa wakosoaji wake alipohudhuria hafla ya mazishi ya mamake Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Hata baada ya kukiri huko Kisumu kwamba serikali yake itasimamisha utekaji nyara, Rais Ruto hii leo aligeuka na kujitetea kutoka kwa tuhuma za utekaji nyara, akisema kwamba serikali yake imewapa nguvu polisi kuwa kitengo huru kilicho chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi, akishikilia kwamba serikali yake inaheshimu katiba na kamwe haitarudisha taifa kwa zama za mauaji ya Mto Yala.
I took a firm decision when I took over. I said that we must stop extrajudicial killing in Kenya. I took that firm position and I did not just say it, I took steps.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya katika hotuba yake katika hafla hiyo alitaka serikali kumaliza visa vya utekaji nyara, akisema kwamba ni kweli visa hivyo vinaendelea nchini, akishikilia kwamba Wakenya hawapaswi kuuliwa ama kutekwa nyara kwa kutumia lugha ya matusi katika mitandao ya kijamii.
Watoto wanatukana watu kwa mitandao. Hata mimi nikifungua my WhatsApp, my groups ambazo niko pale, for every two comments, every 10 comments, eight of them ni matusi. Wanatukana vibaya sana. That one needs to change. But if it can't change, people should not be killed because of that. Ama kuwa abducted because of that.
Rais William Ruto hata hivyo aliwakemea wakosoaji wake hasa wanaomkosoa kwa matusi mitandaoni, akiwakashifu kwa kueneza uchochezi, fitina na chuki dhidi ya serikali yake. Rais Ruto aliwaonya wakosoaji wake waitumie demokrasia kwa kipimo.
Kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
Rais Ruto kwa sasa ameomba Wakenya wasizingatie ukosoaji wa waeneza fitina mitandaoni na badala yake wazingatie mambo ambayo yataijenga nchi ya Kenya na kuisongesha mbele. Blue Ismail Hassan, Mizizi ya Habari, Runinga ya KU.